Sakata la BASATA pamoja na wasanii naona linazidi kupamba moto, na hiyo ni mara baada ya BASATA kumtaka Nay wa Mitego abadilishe baadhi ya tungo kwenye wimbo wake ambao alitarajia kutoa ambao unaitwa Mama, lakini kutokana na kuwepo kwa tungo zenye utata kwenye wimbo huo, hivyo BASATA akamtaka Nay wa Mitego aweze kubadilisha ili kuendana sawa na sheria ambazo wao wameziweka. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi sana baada ya Nay wa Mitego kutoa malalamiko yake, umeona, na wasanii wengine kuungana naye, lakini kwa TID kidogo imekuwa tofauti kwa sababu mawazo yake na mtazamo wake umekuwa tofauti. TID this time kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti nembo ya BASATA, ile Baraza la Sanaa la Tanzania, akaambatanishia na caption ambayo inasomeka: hapa kuna tatizo, kila mtu ana chuki yake na BASATA kwa kuwa hawafanyi kazi yao. Kwa kiufupi hawasaidii chochote. Sisi ambao ndio tumeufikisha huu mziki hapa na kwa ujumla sanaa nzima Bongo Flava, lakini kwenye mziki ambao kimaadili haitakiwi kupromote uchafu, kuiedit, naona hapo wameanza kufanya kazi. Labda hawajatoa ufafanuzi wa jinsi gani wataweza kumudu kwa ukubwa. Wakilinyosha hilo, naona sasa ndo wakati wa kuyazungumza mengine. Apart from that, wasanii mlikuwa wapi siku zote? Wengine tunapiga kelele kila kukicha hadi tunajiita BASATA, tunataka kuchukua maamuzi mikononi. Kwenye hili humu naona kuna utashi, sababu nani kasema hivi mnafuata mkumbo wakati wenye mashairi yenyewe ya matusi hawajaongea chochote. BASATA fanya kazi, umeanza vizuri. Na hayo yalikuwa ni mawazo kutoka kwa TID Mnyama, ushansoma. Na hiyo baada ya kuwepo kwa malalamiko tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti kushutumu BASATA kutokana na sheria ambazo wao wameziweka, umeona, ambazo wasanii wanadai kwamba zinakinzana sana, umeona, na uhalisia jinsi ambavyo ulivyo, ushansoma. Sasa TID hapa kwenye hii caption yake amegusia kwamba kuna watu ambao wanaimba mashairi ya matusi wenyewe hawajazungumza chochote mpaka sasa hivi. Sasa watu ambao wanaimba mashairi ya matusi kina nani? Kwa nini hajaweka wazi? Nimekusogezea hii kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe hapo kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Behind the MS, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy.